61.
Ndio.
Kwani kuna mtu aliyemwambia Mungu, mimi nimevumilia kurudiwa ingawa sikukosa.
Ndio.
Nisiyoyaona nifundishe wewe.
Ndio.
Kama nimefanya uovu sitafanya tena.
Ndio.
Je, malipo yake yatakuwa kama upendavyo wewe, hata ukayakataa?
Ndio. Ndio.
Watu walio na akili wataniambia, naam, kila mtu mwenye hekima anisikie,
Ndio. Ndio.
anisikiae.
Ndio.
Huyo Ayubu amesema pasipo maarifa, na maneno yake hayana hekima.
Aha. Ndio. Ndio.
Laiti Ayubu angejaribiwa hata mwisho, kwa kuwa amejibu kama watu waovu.
Ndio. Aha.
Kwani huongeza uasi juu ya dhambi zake, apiga makofi katika yetu, na kuongeza maneno yake kinyume cha Mungu.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani kuna mtu aliyeambiwa Mungu, mimi nimevumilia kurudiwa ingawa sikukosa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ayubu hakuwa na kosa lolote, ila jaribu lake ilikuwa ni kwamba aonekane kama anaweza kuvumilia na Yesu. Je, Ayubu unaweza kuvumilia katika matatizo na ukanishika mimi? Wakati mwingine Mungu hujivunia katika mateso yetu, vile ambavyo tunateseka, lakini tunavumilia na yeye. Na kwa sababu tunavumilia na yeye, kuna taji imewekwa, kuna baraka zimewekwa, kuna ufalme wa baraka, mafanikio na neema umewekwa tayari kwa sababu yako, sababu umevumilia. Lakini watu wengi wanakosa kuvumilia. Halo. So Ayubu mara ya kwanza kabisa alipigwa watoto wake, akapigwa mifugo yake, akapigwa mali zake, akapigwa maisha yake, akaguswa na yeye mwenyewe akapewa madonda. Alikuwa amefanya kosa? Alikuwa amefanya kosa? Alikuwa amefanya kosa? Alikuwa amefanya kosa? Sikiliza, kuna mtu yuko hapa ndani ya kanisa hajatenda dhambi yoyote, lakini anateseka na magonjwa. Kuna mtu yuko hapa ndani ya kanisa hajafanya kosa lolote, lakini anaumia, akitafuta kazi anakosa, familia imemwacha, ametengwa, anahangaika. Mungu anasema wakati wako ni leo, kwa sababu ya kuvumilia unabarikiwa leo in Jesus name, kwa kuwa kuna malipo ya uvumilivu. Mungu ameona uvumilivu wako. Halo. Kuna kipindi uchumi wako uliporomoka, ukaporomoka kabisa, alafu ukiita Mungu anasema niko hapa. Na ndio hivyo tujifunze sana. Wakati maisha yetu ni kama yamerudi chini, tunapata magonjwa, tunateseka, lakini wakati ukiita unasikia unajibiwa, unasikia nguvu za Mungu zikiwa pamoja na wewe. Jua hili ni jaribu la uvumilivu. Na Mungu hakujaribu bure, anakuangalia kama utavumilia hata mwisho. Haleluya. Haya, tulia sasa, tulia. Kaa sasa. Kaa sasa, eh? Kaa, tulia. Ukirukaruka kama hivyo tena, sasa utaanguka chafu kikubwa sana wewe. Bwana asifiwe. Hello. Mungu anakuangalia. Huyu atakuwa na uvumilivu mpaka nitakaporudi. Hebu ngoja kwanza nimjaribu. Wacha nimjaribu katika hii shida, nione kama anaweza kuvumilia na mimi. Kama hataenda kwa mganga huyu, nione kama ataanguka wokovu. Wacha hebu nimjaribu na uvumilivu. Wacha nimjaribu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ugonjwa unakuja juu yako, watoto ndo hao wanateseka, kazi huna. Mwezi wa kwanza puu, mwezi wa pili puu. Ukiomba hivi, Mungu anakwambia niko hapa pamoja nawe mwanangu, niko hapa pamoja. Unasikia kabisa majibu, unasikia mpaka unaota ndoto umeingia kazini, lakini ikifika kesho hiyo kazi huna. Unaota ndoto umenunua gari, lakini huo mwezi ndio wateseka. Kwanza hata sapata zako zimefanya kutoboka kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani ni jaribu la uvumilivu.
Bwana asifiwe. Kipindi fulani unakaa kazi hamna, biashara yako haupati kazi kama vile mwanzo, unashindwa what is this? Sasa hapo ukianza kubabaika, oh sijui nini, unababaika, oh sijui nini. Maana kuna wale watu watakuja kuambia, maana si utawafuata ushauri. Ayubu si kuna watu walikuja kumshauri. Haleluya. Unamwambia wewe vipi? Ni kwa sababu ya dhambi zako. Wewe umetenda dhambi wewe. Wewe umetenda dhambi. Daudi anamwambia basi kama huyo Mungu ananirudi ili hali mimi sijafanya dhambi, sijafanya kosa lolote. Haleluya. Na hayo majibu nayo yakawauma. Maana Ayubu aliwaambia kweli, mimi kama huyo Mungu ananiadhibu kwa sababu mimi sijafanya dhambi yoyote. Haleluya. Sijatenda kosa lolote. Basi niko tayari, na kama kuna malipo yake ya haya basi nitayapata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umepigwa, umenyanyaswa, na kuna kipindi shetani aliruhusiwa ili akutese, lakini sasa imefika mwisho. Ndio maana neno hili limekuja, na siri hii imekuja ili muigundue kwamba wale waliovumilia baraka leo zitakuja juu yao. Mungu ameona. Pigia Yesu makofi mazuri. Ayubu aliteseka kwa miaka. Labda wewe imekuwa wiki moja sasa, labda wewe imekuwa miezi miwili, labda wewe imekuwa mwaka moja sasa, labda wewe inaongezeka inakuwa mwaka wa pili. Haujawahi kukutana na neno la uvumilivu, lakini leo umekuja kukutana nalo. Mungu ameona kule kuvumilia kwako. In Jesus name. Hallelujah. Kuna mwanangu mmoja jana alikuja hapa, ni kijana, akasema, Pastor, mimi niliambiwa nisikae na msichana mpaka ifike wakati wangu wa kuoa, na sasa naona imefika wakati wangu wa kuoa, kwa hivyo naomba uniombee Pastor, naomba uniombee na Mungu aongee, nataka mbingu yenyewe inene na iamue. Nikamwambia kwa sababu umevumilia, pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye, itatendeka in Jesus name. Hallelujah. Unavumilia wewe, utapewa ambaye siye kabisa akuone kama una uvumilivu. Hallelujah. Utapewa ambaye siye kabisa. Baba naomba mchumba, Bwana naomba mchumba, sasa siye atakayekuja. Ha? Shetani aseme tu, we mzee uko juu, tulia kidogo kwanza. Nataka nimwangalie kama anakuabudu kwa roho na kweli huyu, kama atavumilia kwenye ndoa yake ama anaweza kutoka nje. Ngoja nikuonyeshe. Haleluya. Akuletee mtu sasa. Mtu, yani nakwambia mtu ambaye siye kabisa, mtu ambaye si mchumba wako, lakini amlete. Ambia sasa sikiza, mimi nakupenda. Nakupenda hata nywele, roho, damu yako, kucha zako, kila kitu nakupenda na nitakufanyia kila kitu. Haleluya. Haya nawe kwa sababu umeambiwa utafanyiwa kila kitu, basi nawe uwe tayari, tayari, tayari. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukizini naye huyo unaonekana kumbe huyu hana. Umefutwa kazi, umehangaika, huna kazi nyingine, unashangaa mbona haitokei kazi nyingine. Je, unaweza kuvumilia na Mungu? Je, unaweza kuvumilia? Je, umevumilia? Kwa sababu ya kuvumilia kwako, baraka leo zinakuja in Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. Kuna watu walijaribiwa hata mwisho na wakasema sikuachi Mungu. Wengine sikiza, hujaonekana kwamba umevumilia. Naona kuna watu hapa hawajaonekana kama wanavumilia. Kuna watu hawajaonekana kama wanavumilia. Ushawahi kuwa kwenye tatizo na ukiomba Mungu aseme niko pamoja na wewe, na kwenye hilo tatizo hutoki. Na Mungu anasema niko pamoja na wewe. Piga Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Basi mbona Mungu siponi? Mbona basi bariki, mbona siponi? Si unitoe hapa, niko pamoja na wewe. Katikati ya tanuru la moto, moto unawaka, wako pale ndani, lakini hawafanyi nini? Hawachomeki. Mungu yuko pamoja nao, lakini ukweli ni kwamba wako kwenye moto, lakini hawachomeki. Lakini wewe umekosa uvumilivu. Kwa kukosa kwako uvumilivu, ndoa yako imevunjika mapema. Hata Hata haijamaliza hata mwezi mmoja, maneno ndo yameanza maneno. Wewe tayari unasema naona nitamuricha, naona nitakusanya vyangu vyangu niondoke, naona nitakusanya vyangu vyangu niondoke. Ondoka. Ukweli ni kwamba ukikosa kuvumilia hiyo ndoa itavunjika. Wewe unafikiria watu wamepitia mangapi? Eh? Nakwambia kuna mtu paka akianza kushuhudia hivi, utalia paka machozi yakauke, ulie tena yakauke, ulie tena yakauke, lakini nakwambia nimefunga ndoa naye. Wale wamama ni mashahidi, wale wamama. Huyu mama yetu aliyeshuhudia, aliyevaa miwani, huyu mama macho ine hapa. Huyu nyanya yetu, huyu mama hapa. Bwana asifiwe. Wako na mtoto wao. Mtoto wao aliteseka. Yaani amepatikana kwenye hiyo, amepata mtu. Sasa kuteseka, kuhangaika, kuteseka, kupigwa, kuletewa mtu mwingine hapo, kupigwa tena, kupigwa tena, kupigwa tena. Haleluya. Kurudi nyumbani kupigwa tena. Lakini alisimama na neno moja tu la kuvumilia. Wako na harusi. Yeye. Kuna watu walikuwa wanaonekana kama masugu kabisa. Huyu alikuwa akipiga bibi yake huyu na mogoka. Nani mwingine alikuwa akipigwa? Na yuko hapa Faith. Faith uko hapa? Uko hapa? Nyosha mkono basi. Namanya, saia henda matsafu. Lakini wewe anapigwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini je, kama ungeamua wakati huo mseparate, sasa hivi ungekuwa hivyo wewe? Nakuuliza wewe ungekuwa hivyo? Vumilia. Mungu anakujaribu. Je, hata kipindi kigumu kama hiki kikija, utavumilia na mimi? Hata shida hizi zikija, hata ulimwengu ukikumbwa na haya, utavumilia na mimi hata mwisho? Je, utaningoja? Jaribu la uvumilivu limepata wengi hapa, lakini leo majibu ya moyo wako yanapatikana in Jesus name. Mungu ameona wengine kuwa wavumilivu in Jesus name. Watoka tayari kwenye ndoa yako, umepigwa makofi mawili. Kuna wenzako walichukuliwa magongo na miti. Ndio. Miti yenyewe miti agoba kwenye mgongo, lakini bado siondoki. Wakaomba mpaka waume zao wamebadilika, wameingia kanisani, wanaabudu Mungu. Sikiza, vumilia wewe. Hiki ni kipindi cha kujaribiwa na Mungu wa mbinguni atapeana majibu yako in Jesus name. Kuna mtu alipimwa kwa jaribu kama hilo, anaitwa Hosea. Hosea aliambiwa kaoe kwa mji wa makahaba. Kaoe mmoja wao wa makahaba, kawaoe. Haleluya. Mungu akamwambia, Mungu unanituma huko. Basi akajua Hosea kwamba huenda Mungu anataka kumbadilisha shamba, akaenda kumnongoneza kahaba. Haleluya. Akamwambia kahaba, wewe njoo twende. Kahaba njoo, niko tayari kukuoa. Hosea akamuoa, akamweka ndani. We. Halo. Na kwamba mwanamke wa Hosea anaishi pale ndani, alafu baadaye sasa Hosea akitoka, mwanamke naye anatoka. Hosea ameenda kuhubiri huko, yeye anaenda mangweni kukunywa pombe, kukunywa mvinyo na wanaume. Hosea akirudi nyumbani, mama yenu yuko wapi? Yuko yale mangwe ya pale juu juu pa. Oh, haya basi wacha. Akifika huko wale wanaume wanamwambia lete zile sadaka zako, chukue mkeo. Lete zile sadaka. Halo? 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 Hosea akamgeukia Mungu. Mungu, ni nini hivi? Mbona unipe mwanamke huyo? Akamwambia tulia. Mwanamke akazaa mtoto wa kwanza, akazaa mtoto wa pili, tena si wa Hosea. Akazaa mtoto wa tatu, akazaa. Ana wape majina tu wewe, wape majina, wape majina. Haleluya. Mungu anakusudi na kule kuvumilia kwako. Yeyote aliyevumilia kwa kweli na kumshika Yesu kwa kweli, maisha yake yabadilike kama ya Ayubu yalivyobadilika. In Jesus name, maisha yako yabadilike kama ya Ayubu yalivyobadilika kwa jina la Yesu Kristo ni hai. Malipo ya uvumilivu ni mengi. Yaani hukuenda kwa mganga licha ya kuwa kazi ilikatika. Ndiyo Mungu. Yaani wewe hukuenda kusafishwa nyota wewe. Ndiyo Baba. Ha? Yaani Ukaamua tu uende hivyo kanisani, uniabudu hivyo kanisani, na hata kiatu kimetoboka. Ndiyo baba. Ha. Yule mama wa pale katikati yule akawa anakusengenya, alikwambia kwamba ni kwa sababu ya usherati nini ndio ukafukuzwa kazini na huwezi tena kwenda kazini, huwezi tena kwenda kazini. Bado hivyo hivyo ukaendelea kuja kanisani. Ndiyo baba. Pokea kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Haleluya. Jaribu la uvumilivu linaisha leo na unabarikiwa na kupokea mara 100 in Jesus name. Amen. Amen. Kuna kipindi ulikuwa vizuri mpaka ukadhania kwamba huwezi kurudi nyuma tena. Yaani huwezi, maisha yako hayawezi kurudi chini. Hapo uko vizuri basi hivi mambo yako sawa. Haleluya. Naona nafika plus and plus and plus and plus plus. Lakini sasa Mungu akakujaribu. Akaondoa afya kwanza. Akaondoa pili. Akaondoa tatu. Akaondoa nne. Umebaki wewe. Haleluya. Sasa Mungu anakuangalia. Je, unavumilia? Kama uko tayari kuvumilia na mimi kwa siku angalau chache, wacha niyabadilishe maisha yako. Piga Yesu makofi. Umeomba kazi, una muda wa mwezi mmoja sasa unaomba kazi haiji. Haleluya. Lakini unaota ndoto utukufu wa Mungu uko pamoja na wewe. Haleluya. Unaota ndoto nguvu za Mungu ziko pamoja na wewe. Lakini kuna mwingine ambaye siku ya kwanza ameomba amekosa. Siku ya pili ameomba amekosa, ameamua kubaki nyumbani. Halo? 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 Wangapi walivunjika moyo kwa sababu hawajafanikiwa? Nyosha mkono juu kabisa. Nyosha mkono. Mwanangu wewe. We Yesu kaa bwana, unisaidia nini sasa? Halo? Bwana asifiwe. Jaribu la uvumilivu. Pastor Clarice jana nilikuwa namsikia anaongea, anasema mimi natoka mbali wewe. Na msitaki kujua usafiri wangu. Haleluya. Anakuja na baiskeli. Bwana asifiwe. Na miaka yote amekuwa akitembea kutoka huko Bomani ndani. Si not Pentagon. Unapita Bomani huko mbele Pentagon. Anatembea anakuja kanisani. Anatembea anakuja kanisani. Anatembea anakuja kanisani. Wewe hama wewe ni hata ibada kama mchungaji ameanza kuhubiri unasikia huyo ni Moses anaimba huyo. Lakini kwa sababu unaona ile kazi hujapata, haina haja niende zaidi. Mpaka unavunjika moyo kabisa. Sasa nini na mambo hayajabadilika hapa ndani? Wacha tu nibaki. Wacha tu nibaki. Jaribu la uvumilivu. Hello. Jaribu la uvumilivu. Umepata mume ambaye ni zaidi ya mrogo. Mume kichwa ngumu. Anakushauri ufanye vitu ambavyo sivyo na anakuambia uvifanye. Anakupiga kila wakati. Si kuna kipindi mlikuja mkawa na amani? Si kuna kipindi amani ilikuwako? Kwanza kwanza upendo wanasema ulikuwa umeshamiri. Si ni kweli? Haleluya. Aligeuzwa na nini? Nini kilimgeuza? Kama Mungu haya yanaletwa na wewe, kama Mungu umeyaruhusu haya yaje kwangu, basi sasa nimesimama kwenye nafasi yangu kusema kwamba Mungu nisaidie na unitetee. Ninavumilia katika haya, katika jina la Yesu. Uvumilivu wako si bure. Piga Yesu makofi.
Sikiza, huenda sio wewe unaelewa neno hili, lakini kunaye anayelielewa. Kuna mtu hapa anajua ni afadhali kukaa na Yesu kuliko vyote vya dunia. Soma kitabu cha Zaburi 88 verse 15.
Neno la Bwana linasema Zaburi 88 verse 15.
Ndio.
Nateswa mimi hali ya kufa tangu ujana.
Ndio.
Nimevumilia vitisho vyako na kufadhaika.
Nimevumilia. Ndio.
Nateswa mimi hali ya kufa tangu ujana.
Ndio.
Nimevumilia vitisho vyako na kufadhaika. Hasira zako kali zimepita juu yangu.
Ndio.
Maogofyo yako yameniangamiza. Yamenizunguka kama maji mchana kutwa. Yamenisonga yote pamoja.
Ndio. Enda Ufunuo Yohana 2 mstari wa kwanza. Enda Ufunuo Yohana
Ndio.
2 mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema.
Sasa sikiliza kwa makini ndio ujue kwamba Mungu anaangalia uvumilivu. Sikiliza kwa makini. Sasa sikiliza kwa makini ndio ujue kwamba Mungu anaangalia kuvumilia kwako. Halo? Sikiliza sasa kwa makini. Amen.
Amen.
Soma inasemaje?
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake.
Haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba
katika mkono wake wa kuume.
Ndiyo.
Yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na yajua matendo yako.
Na yajua matendo yako.
Na taabu yako.
Na taabu zako.
Na subira yako.
Na subira yako.
Na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mungu anasema ninayajua matendo yako. Yesu mwenyewe anasema ninayajua hayo matendo yako unayoyafanya kila siku, na ninaijua na ile subira yako ya kwamba ulipiga goti na ukanisubiri, unanisubiri ili nitende, unanisubiri ili nitende. Majibu yanatoka. Yesu anasema ninajua, najua kwamba unasubiri kazi, najua kwamba unasubiri mafanikio, najua kwamba unasubiri safari yako kukamilika. Anasema ninajua. Mwambie jirani Yesu anajua. Mwambie jirani Yesu anajua. Jamani, kuna malipo ya uvumilivu. Endelea kusoma.
Na yajua matendo yako.
Ndiyo.
Na taabu yako.
Na taabu yako.
Na subira yako.
Na ile subira yako anajua. Anamanya zotabukirirazo. Anakupima, je, wewe wavumilia? Endelea.
Na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Tena umewajaribu wale
wajiitao
wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo.
ndio, ndio, Ukawaona kuwa waongo.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu,
Ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu.
wala hukuchoka.
Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaweza kuwa anapitia magumu lakini akavumilia na asichoke hata mwisho. Sikiliza, ni wakati wa majibu yako kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa kuwa hukuamua kurudi nyuma, japo ndoa yako ina shida, japo mgonjwa, japo unateseka, lakini ukaamua kufuata Mungu aliye hai, subira yako si bure. Majibu yanatoka kwa malaika wa kanisa la Bride of Christ. Andika haya, Yesu anasema anawabariki na kuwafungulia milango in Jesus name.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema ameona subira yako, ameona na matendo yako, ameona unavyosubiri. Haya, unaona sasa eh? Wewe basi unasema Mungu mbona hunioni? Kumbe anakuona. Mungu hunioni mimi, hunioni mimi, hunioni baba. No. Kama unasikia sauti yake ukiomba na unapitia shida, sasa anza kuvumilia. Huko kanisani siendi tena, maana sasa kuna faida gani? Kuna faida gani? Siendi tena. Lakini ukilala unaota unaombea watu. Ukilala unaota uko kanisani. Ukilala unaota hata unafagia madhabahu. Na huko kanisani siendi tena kwa sababu sifanikiwi. Kuna faida gani? Mungu anaangalia anaona, kumbe hana uvumilivu huyu. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba unaweza kuniacha wewe dakika za mwisho. Nimekuja kuwachukua nikupate umejivuruga vuruga kwa sababu hauna uvumilivu. Halo? Halo? Ya kwamba huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Ngoja nisome. Inasema, najua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Are you tired? Umechoka? Umechoka? Ukweli ni kwamba ulichoka. Baada ya kuona mambo yako hayaendi, ukaamua hata maombi usifunge tena. Ukaamua hata huko kanisani sina haja. Nguvu zikakutoka mpaka za kuja kanisani. Haleluya. Lakini kuna mtu miaka na miaka alikuwa na madonda na hakuwahi kurudi nyuma, akasimama na Mungu aliye hai, anaitwa Ayubu. Ayubu aliteseka na madonda yake, lakini hakuwahi kumwacha Mungu. Lakini wewe umechoka. Ukweli ni kwamba you are tired. Na kwa sababu you are tired, hata baraka zako na hata kuna faida gani basi uko kanisani? Naumwa na hapa, niumwe na hapa, niumwe na hapa, niumwe. Sasa kuna faida gani? Kila siku kumbe nina faida gani? Mungu aliwajaribu kwa jaribu la uvumilivu, lakini akapata wengi hamwezi kuvumilia. Hawezi kuvumilia. Huwezi kuvumilia wewe. Umeonekana kabisa wewe huwezi kuvumilia hata kidogo. Katikati ya shida wewe ni baba yangu. Katikati ya mateso wewe Yesu ni ngao yangu. Na katikati ya raha wewe Yesu ni ngao yangu. Yaani unavumilia hali zote kwa ajili ya jina la Mungu. Kumbe yeye anakutazama anasema, kumbe Shemasi Moses anaweza kuvumilia katika shida hii. Kumbe Shemasi Alberto anaweza kuvumilia katika, kumbe yule mshirika anaweza kukaa chini na akavumilia na mimi licha ya haya yote yanayompata, bado ametulia kanisani, bado anasoma Biblia. Huyu mtu lazima nimbariki. Haleluya. Lakini kwa sababu yako wewe huvumilii, Mungu anakuona hafai. Haya, kama wewe unavumilia kweli, unaomba tena? Kwanza unaweza kuomba hiyo ndoa yako ibadilike. Ndio ukifika hapo mlangoni niteke vikaratasi sikofika yeye. Nikamwambia Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana, maana wewe ni Mungu. Najua kwamba umebadilisha Bwana. Paka Mungu anakuambia nimebadilisha tayari, nimebadilisha. Lakini hakukwambia kwamba ni leo. Haleluya. Hapa basi nashukuru Baba, nashukuru. Mpaka umefika hapo mlangoni, riteke.
Bikatana. Rudi huko kanisani, rudi huko. Huko kanisani, rudi huko kanisani. Hai. Be kuna haja yani ya kwenda kwa kanisani? Kuna haja ni ya kwenda? Je, unapoomba Mungu ananena na wewe? Je, unasikia sauti ya Mungu? Kama unaisikia sauti ya Mungu, kwa nini usiwe na kuvumilia? Kwa nini usiwe na kuvumilia? Ndio maana Yesu Kristo anasema ombeni bila kukoma, kwa sababu kuna kipindi cha uvumilivu, na hicho kipindi cha uvumilivu kinahitaji uendelee kuomba zaidi, lakini wewe umechoka. Umechoka. You are tired. Umechoka wewe. Umechoka. Unaona haiwezekani wewe. Umechoka. Lakini Mungu leo ananena na kanisa. Kanisa la wapi? Haleluya. Haleluya. Pige Yesu makofi. Natamani Mungu aone haraka uvumilivu wako. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini Yesu anasemaje? Mstari wa 4 anasemaje?
Lakini nina neno juu yako,
Lakini nina neno juu yako,
ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza.
Basi ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
ndiyo, naja kwako, ndiyo, yes, nitakiondoa kinara. Ni uwepo wa Mungu. Nitakiondoa kinara chako mahali pake usipotubu. Unaweza kuwa wewe umeuacha upendo wako wa kwanza, sasa umejaza chuki, umejaza majivuno. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini the truth is umevumilia, umevumilia, unakuja kanisani unavumilia, ndio, lakini sasa upendo umepungua. Haleluya.
Amen.
Mungu anasema usipochunga takiondoa kinara, yani taondoa ule uwepo.
Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai
Ndio, ndio,
ambayo na mimi nayachukia.
ndio.
Yeye aliye na sikio
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili
na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
ambalo Roho anaambia makanisa.
Yeye ashindaye
Endelea. Yeye ashindaye,
nitampa kula matunda ya mti ya uzima
ndio,
ulio katika bustani ya Mungu.
pigie Yesu makofi. Tuko kwenye safari ya uvumilivu. Yeye ashindaye tampa kula matunda ya uzima. Tuko kwenye safari ya uvumilivu. Tuanze na makurutu wanajeshi. Wanajeshi wanapangwa laini, wanaanzwa na mbio. Sasa unakimbia, alafu kuna mahali kuna matope pia unakimbia. Chote utakacho ni nini? Ni ile kazi. Haleluya. Sasa kuna wengine ambao wanashindwa hata kabla hawajakimbia. Maana ile kuambiwa tayari sasa basi tutashika nyaya za stima. We, nyaya za stima? Hapana, hiyo haiwezekani. Haleluya. Unaamua tayari, we, hapana bwana. Wanajeshi, nasikia watu wanakufa hapa na hapa. Unajitenga. Lakini mwingine anaamua kushika. Haleluya. Kumbe haina stima. Bwana asifiwe. Anambia haya sasa tunapanda miti. Sasa mti mrefu kabisa. Unafikiria hata mkilifi wenyewe nyumbani kwenu ambao ni ufupi hivi hujawahi kuupanda. Mimi nikapande pale, haiwezekani. Yesu anasema atakayevumilia hata mwisho. Umepimwa kwa jaribu gani wewe? Haleluya. Je, unavumilia? Umevumilia katika yale uliyoyakuta na katika yale yaliyokupata? Umevumilia nayo? Umevumilia? Kuna watu they are tired here. Amka uniambie kama umevumilia. Haleluya. Je, mmevumilia? Umevumilia?
Hele, umpiga kofi kubwe, Yesu ni Bwana. Kofi lingine bwe, Yesu ni Bwana. Kofi lingine bwe, Yesu ni Bwana. Bwe, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hata leo panga. Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama, umevumilia? Mmevumilia? Mmevumilia? Njaa ya siku tatu tu kwa ajili ya Mungu unashindwa kuvumilia. Njaa ya siku tatu tu kufunga na kuomba unashindwa kuvumilia. Si uvumilie kwa ajili ya Yesu. Umepewa mfungo wa siku 2, chukua zote, vumilia amba ndio tujue kweli kama unampenda Yesu. Mstari wa 8 inasemaje?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Naijua dhiki yako
Naijua dhiki yako na umaskini wako,
na umaskini wako, lakini u tajiri.
lakini utajiri. Piga Yesu makofi. Endelea.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio,
Ndio. Najua pia na hao wanaokutukana na wajua, na hao wanaokutatiza na wajua, na hao wanaokutesa na wajua, hao wanaokukataza vitu na wajua. Endelea.
bali ni sinagogi la Shetani.
Ndio.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Rudia tena.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Rudia tena.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Maandiko yanasema usiogope mambo yatakayokupata. Vumilia. Ni kipindi cha kujaribiwa. Don't fear. Usiogope chochote. Si amesema ukirudi huko nyumbani ataenda kukuua. Nenda. Anasema usiogope mambo yote yatakayokupata. Najua dhiki yako na umasikini wako, lakini wewe sio maskini, wewe ni tajiri. Na najua pia na hao wanaokutukana, wanaosema kwamba hao ni wa Wasamaria na sio. Najua na mateso yote, na najua wale wa sinagogi la shetani. Sinagogi la shetani ni wale wachawi, sinagogi la shetani ni wambea, sinagogi la shetani ni watu waliowekwa kuzunguka ili wakutese. Lakini Mungu anasema usiogope mambo yale yatakayokupata. Usiogope. Don't fear. Kuna mambo yanampata mtu hapa, Mungu anamwambia usiogope. Kuna mambo hapa mtu anayapitia tayari yamempata, Mungu anasema usiogope. Mungu hatembei na waoga. Kabla kufanya ile crusade pale Bahari Primary, mzee wa mtaa pale Bahari Primary alisema crusade mwisho ni saa ngapi? Mpaka anakuja anawaambia kabisa mwisho ni saa 12. Akasema ikipita hapo tu hamtaweza kuendelea. Nyinyi wenyewe mashahidi. Ilikuwa inaisha saa ngapi? Pastor Samuel anasema tulia pastor. Ye mtu anasema kabisa mimi na stima tukachukua kwake. Stima tumechukua kwako, na crusade inaisha saa 1, saa 2, saa 1, saa 2, saa 1, saa 2. Haya, kama tungeogopa. Haleluya. Kuna mtu anaogopa yale yanayompata. Inobeta sindafa maskini mimi. Inobeta sindafa kwa maskini, utajiri. Endelea sasa, maliza.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Ndio.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Tazama. Ndio. Nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Ndio.
Uwe mwaminifu hata kufa,
Pigia Yesu makofi mazuri. Aha. Haleluya. Anasema huyo shetani Atawatupa, si mwanadamu, ni nani?
Shetani.
Huyo shetani atawatupa gerezani, nanyi mtapata dhiki siku 10, on 10 days. Don't fear. Uwe mwaminifu hata kufa. Nani ni mwaminifu hata kufa leo hapa? Nimuone nani mwaminifu. Huyu mama ameshuhudia hapa, inaonekana ni mwaminifu hata kufa. Haleluya. Anaambia usiende, naenda. Usiende, nasema leo acha nimsikize, lakini Jumapili ijayo hata nini iwe taenda. Hebu rudia. Shetani.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Ndio.
Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu.
Tazama, Huyo ibilisi atakupa ugonjwa, huyo ibilisi ataidhorosha kazi yako, huyo ibilisi atakufanya usipate kazi, huyo ibilisi atajaribu kukoroga ndoa yako. Endelea.
Atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe,
Atawafanya mtatizike, atawatupa katika magereza ili mjaribiwe, mtakuwa na mateso. Endelea.
nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Sikiliza, kipimo chako cha uvumilivu kimepimwa kwa masiku tu. Haleluya. Ni masiku tu. Mwambie jirani, ni masiku tu maisha haya anayopitia.
Ni masiku,
Mwambie shida hizi zinazopitia ni masiku tu.
ni masiku,
Tabu hizi zinazopitia ni masiku tu.
ni masiku.
Yesu amesema niwe mwaminifu. Sema hivi.
Yesu amesema niwe mwaminifu.
Mwambie jirani, Yesu amesema niwe mwaminifu hata kufa.
Yesu amesema niwe mwaminifu.
Haleluya. Yaani Yesu amekubrifu kabisa. Amekwambia huu ugonjwa utakaa nao kwa mwaka moja. Shetani atakujaribu, lakini usiogope, maana ni mwaka moja tu, lakini hautapita. Uwe mwaminifu, usinikane. Lakini kuna watu wamemkana Mungu. Halo. Halo. Nani amemkana Mungu hapa baada ya tatizo lake na jaribu lake? Basi mimi hata sipati kazi tena. Huko kanisani hata simu ya mchungaji unapigiwa, labda pengine uambiwa basi kuna mtu ukamwombee huko. Anaiangalia hiyo simu, aiangalia alafu bwe, aiweke. Unaona? Uwe mwaminifu hata kufa. Ati nampenda Yesu mimi, nampenda Yesu. Wampenda Yesu wewe? So unampenda Yesu? Ndio, nampenda Yesu. Umwaminifu hata kufa? Haba akangira polisi ha. Wale wanaompenda Yesu madhabahuni na tunawachinja. Na kama wewe humpendi Yesu kama sisi, unaweza kutoka nje na utembee tu na starehe kabisa. Lakini tunataka, tumetumwa hapa ili tuhakikishe. Najua saa hii utasema, pastor, pastor, haleluya. Lakini ukweli ni kwamba ukiingia hapa utakanyaga hapa. Bado niko na wanangu wananisubiri we. Haleluya. Na hakika kabisa mtatoka nyinyi, na hakika. Lakini jaribu la hata kufa liko, huwa mnapitia nyinyi. Majaribu ya hata kufa mnayapitia. Hili jaribu kabisa hili, unaona hili jaribu ni kifo. Hili jaribu linakuja kuzoa maisha yangu. Hili jaribu linakuja kuniondoa mimi. Uamuzi wa mwisho, dakika ya mwisho kabisa, wewe ndio unatakiwa uamue. Lakini uamuzi hautoi wewe. Unasema mimi na Yesu. Haleluya. Umwaminifu hata kufa. Umeomba kazi mwaka moja wewe. Umeomba kazi mwaka moja. Kuna wenzako wanakula mchanga wenyewe kabisa. Wanakula mchanga, kuna mchanga una harufu nzuri wanaokula na hawafikiri, wanafikiria kwamba ni chakula ili washibe. Pige Yesu makofi. Endelea kusoma.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Ndiyo. Mimi nimesema ondoa hii standi hapa. Yeye aliye na sikio na asikie. Maana majaribu haya,
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Najua mmevumilia. Kwa hivyo ni wakati wa kumwambia Bwana, nataka matunda yangu ya uvumilivu. Nimevumiliwa nawe sana ati. Haleluya. Nataka kuona matunda yangu ya uvumilivu. Na kuanzia leo, kama ulikuwa hujajua jaribu la uvumilivu, basi leo umelijua. Basi leo umelijua. Basi leo umejua. Leo umejua. Leo umejua. Kuna mtu hapa amefahamu jaribu la uvumilivu. Kuna mtu amejua jaribu la siku 10. Siku 10 hizo huenda ikawa unajua hesabu ya kiungu. Hesabu ya kiungu huwa huwezi kuifikia. Yaani ni vigumu sana kuipigia mahesabu yake. Ingawa ni siku 10, kumbe ni majaribu 10. Yaani siku 10, kumbe katika hilo jaribu kuna mateso 10. Haleluya. Yaani kuna vitu vingi mnavipitia, najua kuna matatizo mengi mnayapitia, lakini Mungu alikuwa anakuangalia, je, wewe unaweza kuvumilia na mimi? Unaweza kuvumilia na mimi? Hasa hawa walioambiwa usiende kanisani, sitaki kuona umeenda kanisani, sitaki kuona umekanyaga kanisani, in case ukitoka ndiye alikuumba. Alikuumba. Alikuumba huyu mtu anayekuambia usiende kanisani. Alikuumba. Wewe ati kwa pesa tu, kwa mahari labda shilingi 20,000, eh? Amekutolea kajama tu atakaza kumarigiza na mali. Anakuambia kwamba usiende kanisani. Kajama peke yake tu usiende kanisani. For what? Nao eti kweli watini. Basi ama vivyo nitakuacha. Oh, Lola. Aliko Yesu. Atumari chota mara 10. Wewe usiende kanisani ama hivyo nitakuacha. Ati haya pika mahindi. Ati na watu wa sufuria nawe no. Yesu anajua huyu hawezi. Hawezani. Wangapi walishaambiwa wasije kanisani wakakosa kuja? Nyosha mkono kama uko hapa. Kwani utanyosha? Uambiwe ni wewe. Simama na miguu yako. Stand up with your own feet. Patia waimbaji waje hapa.